Gilly Bonny Online TV.
Sasa wasubiri jezi ya kwenda kuombea mkopo. Sisi hatuzindulii Ikulu, tunazindulia sehemu ambayo tunaijua sisi. Lakini kila mtu ambaye ana madeni, yani jezi ukivaa unaweza hata ukasamehewa dhambi. Kwa hiyo tunasubiri jezi ya taifa. Ile jezi ya Ikulu, ila tunasubiri jezi ya taifa. Kila mtu atatamani kuvaa jezi ya Simba.
Wamezindua jezi 40,000. Wenyewe mashabiki wanasema kwa nini wasingefanya 80,000 kila siku tu wanatupandisha 5,000, tulianza 25,000, 35, sasa hivi 40,000, watu wanataka 80,000 jezi ya Yanga.
Wana hela. Wana hela, watu wa Yanga wana hela.
Una jezi 50,000.
Wana hela. Sasa sisi jezi ya Simba imeuzwa 200,000 mwaka jana, msimu uliopita. Wana hela. Wao wana hela. Wenyewe wakijikuna wanakutoka unga. Hela wapo duniani wanatafuta, wana hela. Hapo wenyewe analialia 40,000. Wewe subiri mzigo utue wa mnyama, uone shughuli. Wewe tulia.
Lini sasa watu wanaona sasa ndio umekaa kimya.
Sisi mzigo upo da, mzigo upo da.
Isije kama mambo vunja bei hapa.
Mpaka sasa hivi haujavuja. Mpaka sasa hivi hauna connection, haujakwama.
Haujakwama.
Mzigo upo da, hujakwama Uturuki wala China. Mzigo upo, container za kutosha. Sio, umenielewa? Na kila duka sasa hivi lina mzigo wa Simba, wanasubiri tuseme pa shughuli ianze. Sio, umenielewa? Wewe pita kwenye maduka haya, maduka angalia, angalia madukani, hamna hata jezi za Yanga. Umenielewa? Sasa sijui wamezindua nini ndugu zetu.
Lakini umeona Mayele kwenye uzi mpya wa Yanga.
Ndo mara mwisho hiyo anasepa.
Anasema watu wamemvalisha mpaka jezi afanye tangazo.
Asi tangazo tu lile yule si ameingia mkataba pia na JSM.
Kwa hiyo ndo mara ya mwisho.
Imeisha hiyo.
Anasema enda kukutana viongozi wa Yanga, lakini kasisitiza kwamba Kongomano wanapenda Ankara.
Hela ndio sio Wakongomani, hata wewe unapenda hela. Unafanya kazi hapo unataka hela.
Lakini pia kuna hisani lazima ukumbuke.
Hisani sasa kaka bwana. Sikashafanya hisani, kashafungia, kashasaidia kwa asilimia kubwa kutoa ubingwa. Kashapambana sana. Hiyo pia ni hisani bwana.
Bado lakini wananchi wanamunaye Fiston Mayele.
Aya, Mayele anataka hela.
Lakini watu wanaona bwana anaweza kaenda Arabuni kule kama mambo ya Kisinda ama mambo ya chama, ukashindwa kuperform, ukashangaa tena
Yeye hajazungumzia kuperform, amesema nataka hela, mane, mpele, mchele, njururu, Ankara, ina majina mengi sana. Nimenielewa. Kwa hiyo yani hela, yani mzuri wewe unafanya kazi upate hela.
wananchi wa kichanga ile hawapati hela kubakisha Mayele Tanzania.
Hawana hela.
Yanga mashabiki sasa wanapitisha bakuli.
Hawana hela. Ndio maana sisi walipitisha hapa tukachangia.
Bajeti yao bilioni 22, bilioni 20. Wanashindwa kutoa hata bilioni 5 kubakisha.
Hawana hela, wangekuwa shamlipa yule kocha wa watu yule Brazili. Wana hela.
Hata yule si alikuwa anatakiwa kulipwa ila akafanya haraka wanavyosema wenyewe. Na nyinyi mkapublish au wamefungiwa kusajili sio nini sio nini. Mbona kama wamefungiwa kusajili wamemdondosha Kibabage.
Ha? Sasa wao watajua wenyewe, ila tunachojua sisi wanadaiwa. Walipe kwanza madeni.
Jezi namba 6 ambaye anatajwa sana kuja kutoa Yanga.
Tushambeba. Hamna namba 6 wala namba 8. Ukikaa hivi namba 6 inasomeka namba 9, ukikaa kwa vile inasomeka namba 8.
Nyinyi wanasema sio yule, kuna mwamba namba 6 mnakuja kukabidhiwa hiyo namba.
Sasa hivi labda ndo afanye mpango mwingine sasa, amtafute mwingine. Labda ndo ameingia sokoni huko kutafuta mwingine.
Kwa nini ilikuwa ngoma?
Unauliza makofi polisi, unauliza embe kibada wakati anaanguka bila upepo. Ile ilikuwa ya ngoma. So ngoma mdundiko, Fabrice Ngoma. Nimenielewa? Mkongo man. Si Mkongo yule?
Yeah.
Na Wakongo wanajua boli.
Lakini wanasema mgonjwa wa goti.
Sasa tutajua kama mgonjwa sio mgonjwa. Pichi itaeleza.
Watu wanasema bwana yule mgonjwa ndio maana Ibenge kaambia msimsajili huyo anaumwa.
Sawa, haina shida. Ila umeona taarifa ya kule Uarabuni kwamba wamevunja mkataba? Hiyo ndo taarifa kamili na rasmi. Wameandika Kiarabu na tumeelewa kwamba walikuwa wanazungumzia nini.
Ulikaa mpaka saa 6 kusubiri Kibabage.
Siwezi, si nilikuwa najua. Nilikuwa najua muda anamtambulisha Kibabage. Nilikuwa najua hizo taarifa.
Lakini ukujua labda Mkude hivi.
Sijajua Mkude, lakini nilikuwa najua taarifa nilizokuwa nazo ni Kibabage. Ikifika zamu ya mwingine tutawaambia. Sisi ndo tuna connection. Sisi mashabiki wa Simba ndo mashabiki ambao tuna connection. Tunaishi nao alafu safi tu.
Katika connection yako unatamani kuiona connection ya Jonas Gerard Mkude.
Wamemsajili
Mbona wengine wanasema hajasajiliwa?
mwaka mmoja, wamemsajili mwaka huu.
Kuna watu wanakataa.
Ni wao sasa, ina mimi ndo nakwambia za ndani kabisa hizo. Wamemsajili mwaka mmoja.
Wako sawa kumsajili Mkude ama kashaisha Mkude itakiwa aondoke?
Wao ni mchezaji mkubwa, atawasaidia.
Ila kwa Simba
Tunamshukuru na tunamheshimu na ana heshima yake kubwa tu ndani ya Simba.
unadhani Yanga wanaweza kumruhusu Mkude kwenda kuaga kwenye Simba Day?
Hatutajua kwamba atamruhusu au hatamruhusu, ila tunachojua Simba Day Mkude atakuja kuaga na mimi nitakuwa MC pale.
Mna uhakika kwamba
100% atakuja.
alikama kasema yeye atakaa pale kumwangalia Mkude.
100%. Sasa Ally Kamwe sometime mkumkumbushe kunywa dawa. Sawa?
Akaona anyolewa anaumwa nini?
Mimi sijui, lakini mkumbusheni wanao dawa za kumbukumbu zinapotea kidogo. Kwa hiyo mkumbusheni kunywa dawa.
Amesema Mkude akiagwa na Simba hiyo siku ya Simba Day.
Ally Kamwe ndo alisema hivi atapita na helikopta, kombe litakuwa linaning'inia hivi pale. Yeye ndo alisema kwamba Piston kocha atakuja Yanga.
Yeah.
Tena siku hiyo alikuwa anamtaja kwa mbwembwe na bashasha. Mwisho wa siku amesajili, ameenda kufanya kazi wapi?
Arabuni.
Kwa hiyo huyo ndo Ally Kamwe.
Na kasema
Hivi ukiwa Yanga ni hivi, unajua na kama nataka kuielewa ile kauli ya kwamba Yanga wenye akili ni wawili tu, Sunday Manara na Mheshimiwa Kikwete. Kama nataka kuamini hivi, yaani alishasema kwa Yanga kama akili kama mnazo hivi, umenielewa? Kwa kama anataka kuiamini hivi yule jamaa alivyosemaga, kutokana na mambo yao ambao wanafanya.
kwa pia huyu jamaa pia naye amnazo. Kwa sababu si yuko upande wa pili.
Sasa si ndo mwenyewe alisema wawili, kwa hiyo tunachojua pale ni wawili. Waliobaki kama zimecheza hivi juu jeshi limeyumba.
Kwa naye yumo humo.
Wawili si ndo najua Sunday Manara na rais mstaafu Kikwete. Basi wawili. Sio mimi niliyosema, na nukuu tu maneno.
Wakati huo yupo huko.
Nimenukuu na kunukuu sio dhambi.
Lakini si wakati yeye muda huo yupo huko kwenye nyekundu.
Ila maneno yanaishi, ogopa teknolojia.
Bana Kay, na moja kwa mashabiki wa Simba kuelekea msimu huu watu wanakaa wanasubiria mabando, watu wanazidi kuweka kila siku kusikilizia haya mafataki.
Hela inaingia. Kwanza wakae kwa kutulia, miongoni mwa usajili bora ambao umefanywa ndani ya msimu huu. Ni usajili ambao umefanywa ndani ya msimu huu kuelekea msimu ujao. Kwa hiyo binafsi na mimi sina pressure. Mimi nakula minyama tu. Dogo kaamua kupita, kwani kitu gani bwana? Yeye mwenyewe Simba. Umenielewa? Kwa hiyo ni swala la muda tu, swala la muda. Watu watulie. Mimi binafsi sina pressure. Nipo nimetulia, najua kitu ambacho kinakwenda kutokea.
Na unasubiri uzi.
Na nasubiri uzi wa mnyama na uzi ambao utatusaidia hata wengine ambao tuko kwenye mahusiano, at least tupate wachumba.
Mnatambulisha wachezaji, kuna nembo ya Vunja Bei hapa kwenye jezi alovaa Onana ile yenyewe.
Kwani kuna ubaya?
Mkataba sio ushaisha.
Tunalipa fadhila pia vile vile. Shida iko wapi?
Nyinyi mmemkatalia kuongeza mkataba. Ila bado mnaendelea
Hatujamkatalia, ni ofa zimezidiana. Aliposhinda ofa alikuwa na watu ambao anagombania nao ofa, ofa zimezidiana. Hakuna ubaya.
mwambie neno moja Sunderland. Tumeona jezi za Yanga zimezinduliwa jana Malawi, nchi nzima zimepatikana, watu wanatamba kwenye mitandao ya kijamii.
Mimi nilikuwa tu nauliza kwamba ndio hizi jezi za ndugu zetu au kuna nyingine? Ndio hizi. Ndio hizi zimetoka.
Za ligi kuu.
Ndio hizi yani za msimu.
Za ligi kuu.
Kwa hiyo hizi Yanga alizotoa ndio jezi zao za msimu. Hamna nyingine.
Zipo zitakuja za kimataifa.
Sasa ni jambo la kusikitisha kidogo, lakini the only one, sasa ushaambiwa ni only one, only. Sisi tumekaa tunasubiri tu, hatuna mashaka, hatuna matata, tunaamini kabisa jezi itakayokuja itakuwa jezi ya taifa, jezi ambayo hata ndugu zetu wakiwa kwenye vyumba vyao wanazima taa, wanavaa, wanasema ya mnyama ametoa jezi.
Ni Kay Mziwanda, tumepiga naye story na umejua vitu vingi sana kutoka kwake. Amezungumza kuhusiana na issue ya usajili wa Simba, jezi za wananchi Young Africans ambao zimezinduliwa jana usiku. Amezungumza hapa na ametoa asilimia 25 tu kumpa Sheli Ngoi ambaye ndio mtengenezaji na mbunifu wa jezi za Young Africans kwenye msimu huu wa mwaka 2023 2024. Mimi naitwa Ali, tukutane wakati mwingine, sema asante kwa timu yako.